Ulipo mtazamaji wa ITV, ni matumaini yangu mzima wa afya, na nitumie basi fursa hii kukualika katika kipindi bora cha afya jamii. Nazungumzia afya jamii kupitia hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Lengo ni moja tu, kukujuza masala mbalimbali ambayo yanahusu afya yako, na kama ulikuwa nami katika juma lililopita, tulianza kuzungumza kuhusiana na magonjwa ya figo na nikakuahidi tutaendelea katika juma la leo. Na leo kimsingi tutaangazia zaidi kuhusiana na magonjwa ya figo kwa watoto. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, ungane nami kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na ninaye hapa Dr. Gudila Valentine ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo kwa watoto, ambaye tutazungumza mengi ili wewe mtazamaji upate kujua na kufahamu dalili, lakini namna ya kujikinga, mwisho wa siku kuweza kuwapunguza wagonjwa wa figo hasa kwa watoto. Dr. Gudila Valentine, karibu sana kwenye kipindi cha afya ya jamii.
Asante sana.
Tunazungumza leo kuhusiana na magonjwa ya figo hasa kwa watoto.
Ndio.
Hii ya watoto ni kama ile ya watu wazima au yenyewe iko tofauti kidogo matatizo yake?
Okay, asante. Watoto nao kama walivyokuwa watu wazima wanapata shida ya figo, wanapata matatizo ya figo, na kwa Muhimbili tunaona watoto kati ya 15 mpaka 20 kwa wiki. Tunafanya kliniki mara moja kwa wiki, na tuna watoto kama wawili ambao wamefanyiwa upandikizaji wa figo katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili, mmoja akiwa na miaka 9 na mwingine akiwa na miaka 12. Lakini pia tuna watoto wa 4 mpaka 5 kila wiki ambao huwa tunawafanyia kitu tunaita peritoneal dialysis. Hawa ni wale ambao wanakuwa na magonjwa ya figo ambayo ni ya ghafla. Dr. Mngumi aliongelea mwanzo akasema kuna yale ambayo ni ya kudumu ambayo wakati mwingine tunaita sugu na mengine ambayo yanakuwa ni ya ghafla. Wale wa ghafla sasa ndio tunawafanyia hii peritoneal dialysis kwa sasa hivi hapa kwetu Muhimbili.
Ni watoto wa umri gani ambao hasa mmekuwa mkiwapata? Japokuwa ulitueleza waliopandikizwa ni miaka 9 na mwingine 12, lakini shida hii ya figo wapo mpaka watoto wachanga kabisa wale ambao wanapata shida hii.
Umri wote, yani tangu anakuwa kwenye tumbo la mamake mpaka anavyokuwa mkubwa, mpaka anavyofikia kwenye umri wa utu uzima. Katika umri wote huu watoto wanapata shida za figo. Na ukiangalia katika visababishi, wapo wale watoto ambao wanazaliwa tayari ana shida ya figo. Kwa mfano utakuta anapata magonjwa yale ya mkojo kuziba, hautoki vizuri, au unatoka kwa kusuasua, hautoki ile moja kwa moja kama tulivyozoea. Na hawa mara nyingine wanakuwa kama wana vizuizi katika ile njia yake ya mkojo, kwa hiyo mkojo unakuwa hautoki vizuri. Lakini pia kuna wengine wanazaliwa na tatizo tunaita polycystic kidney disease. Dr. Mwidini aliongelea na akasema inakuwa kama zabibu, figo zabibu, na watoto nao hupata hii.
Ndio.
Huwa tunaita ni tatizo ambalo pia watoto wanakuwa wanazaliwa nayo. Lakini pia ipo mengine ambayo wanakuwa kama wamerithi, kinga ya mwili inakuwa inashambulia figo yake. Kuna kitu tunaita nephrotic syndrome. Mbali na hiyo kuna ugonjwa mwingine tena ambao unashambulia kwa sababu ya kinga yake ambayo tunaita lupus. Unaweza ukakamata system yoyote ya mwili, lakini inapofika kwenye figo mara nyingi unakuta tunaita lupus nephritis. Lakini pia katika visababishi vingine yapo maambukizi. Maambukizi ikiwepo virusi vya ukimwi, ikiwepo homa ya ini, ikiwepo homa ya ini kwa aina C na B ambayo inashambulia figo. Lakini pia kuna bakteria. Umeona watoto wanapata kama wanavyokuwa wapata watu wazima, basi na wenyewe wanapataga hizi infection tunaita UTI, urinary tract infections.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta sana anapata mara kwa mara, wakati mwingine anaweza kafanya ile njia yake ya mkojo either inaziba au ile infection yenyewe inaweza pia ikamletea shida kwenye figo yake. Lakini kama ilivyo kwa watu wazima wanapata sukari, kisukari, ambayo kwa watoto mara nyingi inakuwa ni ile aina ya kwanza ya kisukari ambayo wanakuwa wenyewe hawawezi kutengeneza ile insulin. Japo matatizo ya figo mara nyingi utakuja kuyaona baadaye kuanzia labda miaka 10 mpaka 15 tangu alivyogundulika kwamba ana kisukari au miaka yake ya tangu alivyozaliwa, kwa sababu mara nyingi utakuta alizaliwa tayari ana hiyo shida. Kuna hili kubwa ambalo huwa tunaliona, watoto wanapata maambukizi kama ya virusi ambavyo labda vinasababisha kuharisha. Unakuta mtoto anaharisha sana au anatapika sana. Kwa hiyo mwisho wa siku anapoteza maji mwilini na ile inapelekea sasa kupata shida kwenye figo zake, kwamba kile kinachopelekwa kwenye figo kinakuwa kidogo, kwa hiyo figo hailishwi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo wanapata shida ya figo, na hii iko very common.
Iko kwa kiasi kikubwa kweli kwamba kuharisha na kutapika ni matatizo ambayo tunayaona ni ya kawaida, lakini mwisho wa siku mtoto anapoteza maji, anapoteza maji anapokuwa anatapika na kuharisha, afu mwisho wa siku anapata shida ya figo. Kingine kuna ile mtoto labda anakuwa amefanyiwa kama upasuaji, atapoteza labda damu au kwa sababu yoyote ile atapoteza damu, atapoteza maji, labda atakuwa hali vizuri, na yenyewe inaweza ikamletea shida kwenye figo.
Mtoto ambaye tangu tumboni ana shida ya figo inakuwa inasababishwa na nini? Au kuna baadhi ya vitu mama akivifanya wakati ana ujauzito vinaweza vikaharibu figo ya mtoto?
Mara nyingi inakuwa sio tatizo la mama au sio kwamba ni mzazi ndio amesababisha. Yule mtoto amezaliwa na matatizo katika ile njia yake ya mkojo, kwamba labda kuna sehemu imejikunja, kuna sehemu hairuhusu mkojo kupita, au amezaliwa na vile vivimbe. Sio kwamba ni mama amesababisha, lakini kuna vitu kama madawa ambayo haya tunasema madawa ambayo anaweza katumia mama akiwa mjamzito na yakamwathiri mtoto. Kwa hiyo sio kwa kiasi kile, lakini kwa kiasi kidogo madawa yanaweza yakasababisha.
Dalili za magonjwa ya figo kwa watoto zinatofautianaje na za watu wazima?
Sio kwamba zinatofautiana kwa kiasi kile, ila tu utakuta mara nyingi kama ni kuziba mkojo, maanake mkojo utakuwa hautoki vizuri. Kwa hiyo mtoto anaweza kavimba kama ilivyokuwa kwa watu wazima, na wenyewe atavimba, lakini kilichosababisha labda ni kitu tofauti. Anaweza kapata mkojo ambao unakuwa na damu, lakini anaweza katapika, anaweza kaharisha, na hiyo labda ndio itakuja ipelekee sasa, kwa sababu ataanza, kuna kitu ataanza nacho, alafu ndio utakuja kuona sasa zile dalili za mwisho zinatokea kama hiyo kuvimba, na kwa sababu kuvimba itakuja mwisho. Lakini pia anaweza akadumaa, anaweza asikue vizuri mtoto. Tunategemea mtoto kama anapata lishe nzuri na hana tatizo, akue vizuri kwa kimo na kwa akili. Lakini hawa watoto huwa mara nyingi huwa unakuta wanadumaa kama alizaliwa tayari ana tatizo la figo.
Dr. Valentine, mama ambaye ana mtoto mchanga atabaini vipi kwamba mtoto wake atakuwa na shida labda katika njia ya haja ndogo?
Mama ambaye amepata mtoto wake mchanga atajua kwamba mtoto wake ana shida ya figo hasa hasa pale ambapo unakuta mtoto anashindwa kupata mkojo vizuri. Tunategemea mtoto ndani ya masaa machache tu, ndani ya hiyo hiyo siku ambayo amejifungua, mtoto wake aweze kupata mkojo. Lakini kwa mtoto ambaye ana shida ya figo au ana njia yake ya mkojo ambayo imeziba, mara nyingi tunasema kitaalam PUV, posterior urethral valve, utakuta mkojo hautoki au unatoka kidogo sana, na unakuwa kama unatoka kama matone kidogo kidogo, yani hautoki vizuri kama ilivyokuwa kwa mtoto ambaye hana shida ya figo.
Na mtoto huyu ambaye amezaliwa na tatizo la figo, ili sasa zile dalili zianze kuonekana waziwazi, muda gani unapita?
Inategemea. Kuna mwingine utaiona immediately, mtoto hapati mkojo, utafanya vipimo vingine, labda tutaona vipimo ambavyo vinatakiwa kufanyike na unagundua kwamba mtoto ana shida ya figo.
Hata ile kuvimba mwili inaweza ikatokea mara.
Yes. Inaweza isivimbe kwa wakati huo, anaweza kavimba baadaye. Lakini hata huyu ambaye anapata ile mkojo kuziba kwamba hautoki vizuri mkojo tangu awali, mama anaweza asijue, akakaa na mtoto wake akafika hata miaka 5 hata 10 ndio anakuja kushtuka, he, mbona sasa mtoto wangu hapati mkojo vizuri? Lakini wakati huo labda atakuwa amechelewa, kwa sababu labda figo itakuwa imeshaathirika kwa kiasi kikubwa
Kuna teknolojia yoyote ambayo inamwezesha daktari kubaini mtoto huyu ambaye yuko tumboni atakuwa na shida ya figo kabla hajazaliwa?
kabisa. Kwamba mama wakati akiwa mjamzito anaweza akafanya ultrasound na akaona kabisa kwamba huyu mtoto shida zake aidha ni kubwa, ina zile vivimbe akiwa bado kwenye tumbo la mama yake. Kuna yale maji ambayo yanamzunguka mama, kwamba yanamzunguka mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake kwenye ile kizazi. Anaweza kaona kwamba yale maji yako kidogo, wanasema oligohydramnios, kwamba inakuwa kidogo kuliko vile ambavyo ilitegemea. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anafanya anamhudumia huyu mama anaweza akajua mapema kabla hata mtoto hajazaliwa.
Na mtaalamu anaweza akafanya nini akibaini tatizo kama hilo akiwa mama bado hajajifungua?
Itabidi asubiri mtoto azaliwe, lakini akishazaliwa sasa anajua nini cha kufanya baada ya pale.
Dr. Gudila Valentine, asante sana, nakushukuru na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii, huyo ni Dr. Gudila Valentine, daktari bingwa magonjwa ya figo kwa watoto kutoka hapa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tumezungumza tatizo hili liko katika ukubwa gani, lakini dalili zake amezieleza, visababishi vyake alikadhalika amevizungumza. Lakini kuna swala muhimu sana kuliko yote ambalo ni swala zima la matibabu. Je, matibabu yake yakoje? Tafadhali usiondoke hapo hapo mbele ya runinga yako.
Mtazamaji, Dr. Jacqueline Shaw ni daktari bingwa magonjwa ya figo kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni mkuu wa idara ya magonjwa ya figo hapa Muhimbili. Naye niko naye kwenye kipindi cha leo, tutazungumza kwa kina kuhusiana na tatizo hili la magonjwa ya figo kwa ujumla wake. Kwanza tufahamu uchunguzi wa magonjwa ya figo unaanzia wapi? Mgonjwa amefika kwako pale, unaanzia wapi kumfanyia uchunguzi ili kubaini tatizo lake?
Asante sana. Uchunguzi wa magonjwa ya figo huwa ni rahisi tu. Kwa kawaida mgonjwa anapofika hospitali atachukuliwa vipimo vya damu kwa kuangalia viwango vya sumu ambayo inatolewaga na mwili, ambayo inaashiria kama kuna shida ya figo au hamna, inaitwa creatinine na urea. Au mgonjwa anaweza akachukuliwa kipimo cha mkojo ambacho kwenye mkojo tutaangalia protini. Mwili una kawaida ya kuitunza. Kwa hiyo kama unaona protini inatoka kwenye mkojo, basi unajua kwamba shida iko kwenye figo. Kipimo cha tatu ambacho tutakufanyia ni kuangalia umbile la figo yenyewe kwa kutumia vipimo vya ultrasound. Kwa hiyo mgonjwa pale atafanyiwa kipimo cha ultrasound kuangalia ukubwa wa figo, ndani ya figo kuna nini, imetanuka, imejaa maji, imeziba, na hivi vyote vitaashiria kwamba aidha kuna shida ya figo au hamna.
Magonjwa ya figo yako mengi sana. Kama mtaalamu, mgonjwa amefika pale, umeshamfanyia uchunguzi, utajuaje kama huyu shida yake figo imesinyaa au huyu shida yake figo ina vile vizabibu zabibu au mirija imeziba? Utagundua vipi?
Kwanza daktari atakapomuona mgonjwa atachukua history. Kwa hiyo mgonjwa ataelezea mimi na sukari, mimi naumwa mifupa, ataelezea dalili zake ambazo daktari sasa kwa kutumia utaalamu wake na vipimo atakavyomwandikia atajumuisha mgonjwa anayoelezea na vile vipimo. Alafu mwisho ndo atakuja na kitu tunaita diagnosis kwamba hii figo yake imesinyaa, kwa hiyo ana shida ya figo. Hii figo yake haijasinyaa lakini bado ana shida ya figo. Hii figo yake imetanuka, kwa hiyo ana shida ya figo. Kwa hiyo kutokana na historia ya mgonjwa na vipimo ukivijumlisha pamoja ndio utaweza kujua kwamba huyu mgonjwa sasa ana shida ya figo ya aina gani.
Wagonjwa wengi wa figo ambao mnawapokea hapa Muhimbili, wengi shida zao zinasababishwa na nini?
Kwanza, bahati mbaya sana kwamba wagonjwa wanaotufikia wengi wanafika katika hatua advanced, ile ambayo ni hatua ya mwisho ya ugonjwa wa figo, na hivyo wanahitaji matibabu maalum. Lakini katika ukiwachunguza wengi wana tatizo la sukari na ikifuatiwa na tatizo la shinikizo la damu. Pia kuna matatizo ya maambukizi ya virusi vya homa ya ini na ukimwi. Na vile vile ziko sababu nyingine kama saratani zikisababisha njia za mkojo kuziba, tezi dume. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu nyingi ambazo zinapelekea wagonjwa wetu wa figo kufikishwa hospitalini kupata matibabu ya figo.
Wakati fulani inatajwa mtu anaweza akawa na mawe kwenye figo. Mawe haya ni yapi na yanafikaje kwenye figo?
Aha, mawe huwa ni sio kwamba utakuwa umekula jiwe. Mawe yanatokana na kuna vitu ambavyo viko kwenye mwili. Unapokula chakula, oxalates, calcium unakula. Kwa hiyo vile vitu vinavyoliwa vinaweza vikafika sehemu havichujwi vizuri, au unaweza ukapata infection ikasababisha kuleta mkusanyiko wa vitu vile ambavyo vinaweza kutengeneza mawe kwenye figo, vikatengeneza jiwe. Kwa hiyo hili jiwe linaenda sasa kwenye njia ya figo, ya either ya mkojo, linaziba. Mkojo unatakiwa wewe ukishatengenezwa upite utoke, lakini yenyewe linaenda linaziba kama mpira wa maji vile, ukaweka jiwe katikati, au linaenda kukaa sehemu ile inayochujia. Kwa hiyo hii inasababisha figo either inatanuka, inajaa, kwa sababu baadaye ya mkojo kupita, mkojo unatengenezwa lakini inashindwa kuutoa, kwa hiyo figo inajaa. Baada ya muda itakufa. Au huku chini mkojo juu mkojo umetengenezwa, ukifika chini kuna jiwe, kwa hiyo hauwezi kupita kwenda kwenye kibofu. Kwa hiyo inatengeneza pressure juu, inakuja kuua figo.
Tukielekea sasa katika eneo la tiba, nini ambacho kinafanyika katika eneo la tiba?
Asante. Matibabu ya figo kwa ujumla yamegawanyika kwenye njia mbili. Njia ya kwanza ni matibabu maalum. Matibabu maalum inamaanisha hizi ni tiba ambazo zinatumika kwa wagonjwa ambao ugonjwa wao wa figo umefikia hatua ya juu kabisa, daraja la 5, ambapo hapa mgonjwa atahitaji aidha kusafishwa damu kwa mashine ambayo tunaita hemodialysis, ambapo anatumia figo bandia, au kusafisha damu kwa kutumia maji maalum ambayo tutakuwekea tumboni, peritoneal dialysis, au kupandikizwa figo nyingine. Njia ya pili ni matibabu ambayo tunaita conservative. Hii ni kwamba mgonjwa ana shida ya figo, aidha shida hii haijafikia kiwango kibaya cha kuhitaji matibabu maalum, Au pengine imefikia kiwango kibaya, lakini hakuna jinsi ya kumpatia tiba maalum. Kwa hiyo mgonjwa huyo anapewa dawa za kusaidia kupunguza zile sumu ambazo zinaleta madhara kwenye mwili, kusaidia kupunguza dalili zile kama anavimba, kumpa dawa za kusaidia akojoe zaidi asivimbe, kumrekebishia lishe yake isiweze kuwa ile ambayo itatengeneza sumu zaidi na kadhalika. Yeah.
Mwanzo ulisema kwamba wagonjwa wengi wanaofika hapa wanafika katika ile hatua ya 5. Kwa hiyo wengi wao maana yake mnawafanyia huo uchujaji wa damu kwa maana hemodialysis au kubadilishwa figo.
Tuseme ni 80% hadi 90% ya wagonjwa tunaowapokea unakuta wanahitaji usafishaji damu pale pale. Kwa hiyo wagonjwa wetu wengi ambao tunawapokea utakuta tunapowapokea hakuna muda wa kusema ucheleweshe tatizo lisiendelee, hasa wale wanaolazwa. Kwa hiyo wengi wanakuwa kwenye mchakato wa kuingia kwenye usafishaji damu na baada ya pale wanaingia kwenye mchakato wa upandikizaji figo.
Tuzungumzie uchujaji wa damu, hemodialysis. Mfumo mzima wa zoezi hili unakuwaje?
Hemodialysis inatumia utaratibu wa kwamba mgonjwa anatengeneza sumu, lakini figo yake haiwezi kuichuja sumu. Kwa hiyo hemodialysis inakuwa kuna figo bandia ambayo ndio dialyzer. Ile dialyzer ni kifaa ambacho kimetengenezwa na mirija ambayo inakuwa ina uwezo wa kuchuja sumu kutoka kwenye damu. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba mgonjwa wetu anaunganishwa na hiyo figo bandia. Kwa hiyo hizi njia sasa damu itatoka kwenye mwili kupitia mirija maalum kufika kwenye kile kifaa ambacho ndio figo bandia. Kule damu itaingia, itachujwa, itarudishwa tena kwa mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa atakaa kwenye ile matibabu masaa 4. Damu itazungushwa mara kadhaa, zaidi ya mara 100. Itazungushwa, hatimaye sumu nyingi zitatoka. Sumu itaenda kumwagwa pamoja na uchafu na yale maji ambayo mgonjwa hawezi kuyatoa. Damu itarudi safi. Kwa hiyo hatimaye mgonjwa atafanya hivyo mara 2 au mara 3 kwa wiki. Kila siku anapokuja anafanya masaa 4, na inamsaidia kuweza kuishi maisha ambayo angalau yanafanana kidogo na mtu ambaye figo zake zinafanya kazi.
Kama figo imekufa alafu hii hemodialysis anafanyiwa mara 2 au mara 3 kwa wiki, hizi siku nyingine figo yake inafanyaje kazi?
Aha, kwa kawaida kuna wagonjwa ambao wana figo imefeli lakini anapata mkojo. Hawa ni wagonjwa ambao wana advantage kwamba hapa katikati maji anayokunywa inaweza kutoka. Kuna wagonjwa ambao figo imefeli na hapati mkojo kabisa. Huyu ni mgonjwa ambaye anaitegemea hii mashine 100%. Kwa hiyo atahitaji angalau masaa 12 kwa wiki. Haifanani sana na masaa 24 ambayo unayapata kwa siku, lakini inakuwa ni afadhali kwa kitaalamu, anakuwa na maisha bora kuliko yule mtu ambaye hawezi kupata tiba hiyo kwa masaa 12 kwa wiki.
Nakumbuka kipindi kilichopita Dr. Onesmo Kisanga alitueleza ukubwa wa figo ya mtu ni sawa sana ukubwa wa ngumi yako. Sasa mathalan mimi hapa ngumi yangu kubwa, lakini natakiwa nikamchangie figo mtoto mdogo ambaye kingumi chake kidogo, ile figo yangu inaweza kufanya kazi kwake bila matatizo yoyote?
Kabisa. Unaweza ukamchangia mtoto figo. Cha msingi tu kwamba huyu mtoto awe na ukubwa ambao tumbo likifunguliwa hiyo figo itakaa. Na mara nyingi watu wanaanza kupandikizwa wakiwa at least na 1 year na 10, na kilo 10 au at least. Sisi hapa kwetu tumeanza kupandikiza angalau mtoto mwenye miaka 9. Lakini tunategemea baadaye tutapandikiza wadogo zaidi wale wanaohitaji. Kwa sababu figo kama mtoto ana umbo la tumbo linafunguka na ile figo inaweza ikaingia, basi anaweza kupandikizwa bila shida.
Utaratibu wa kupandikiza figo ukoje? Mtu yote anaweza akampandikiza mwenzake figo, kwa sababu pia kuna inatajwa biashara figo inafanyika duniani kwamba mtu ana umaskini wake, figo anazo, anaweza akatoa moja akamuuzia mtu apate pesa. Kiutaratibu ikoje?
Hapa kwetu Tanzania sheria yetu ya upandikizaji inasema kwamba mpandikizwaji atapandikizwa figo ya mtu ambaye ana mahusiano naye kidamu, yani ni ndugu, related. Kwa hiyo sisi kwetu kisheria ni mtu ambaye ni baba, mama, kaka, dada, mjomba, shangazi, mtoto, mke, ameingia kama ndugu kwenye sheria yetu, au mume.
Mtoto au mume wakati mwingine.
Lakini kutokana na sheria za nchi mbalimbali, nyingine zinaruhusu rafiki, watu ambao hawahusiani kabisa kuweza kupandikiza figo. Sheria yetu sisi hiyo bado hairuhusu. Na utaratibu ni kwamba ukishakuwa na tatizo la figo, yule mgonjwa ataambiwa ashirikishe ndugu tatizo lake, lakini mchangia figo awe na hiari.
Hiyo ndio kanuni namba moja. Hairuhusiwi mchangia figo kushurutishwa au kuwa kama anashinikizwa kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo kutokana na hivi huwa tuna taratibu ndefu za kuhakikisha kwamba dona wetu mchangia figo anatoa kwa hiari na kwa upendo. Haitokani na kwamba nilimsomesha shule au analipa fadhila fulani hivi, hapana. Yeah.
Kwa yule ambaye figo zimefeli anapandikizwa figo mpya, zile mbili ambazo anazo zimefeli huwa mnazitoa au zinabaki tumboni, na hii mpya mnaiweka wapi?
Mgonjwa ambaye ana shida ambayo hailazimishi kuzitoa zile figo, huwa anabaki na figo zake. Kwa ile nyingine mpya itakuja itawekwa upande wa kulia maeneo ya hapo ubavuni hapo. Itakuwa juu juu tu. Haiendi mbali sana. Kwa hiyo hata ukifanya hivi unaweza uishike. Isipokuwa wale ambao umesikia wamezungumza hiyo figo zabibu kama zabibu.
Ndio.
Kuna zile zinakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo tumbo limejaa, hakuna nafasi ya kuweka. Kwa hiyo ile watatoa figo waweze kupata nafasi ya kuweka figo. Lakini otherwise hamna sababu ya kuzitoa.
Huduma hizi zote sasa hivi zinafanyika hapa nyumbani Tanzania. Pengine gharama zake zikoje, kuanzia ile ya uchujaji wa damu, lakini hata upandikizaji wenyewe, gharama kwa Tanzania ikoje, lakini huko nyuma wakati zinafanyika nje ya nchi ilikuwaje?
Mgonjwa anakuja kufanya vipimo na mchangiaji na mpandikizwaji kwa kutumia gharama za bima kama ana bima yake. Kama ni mgonjwa ambaye ana pesa atalipa hiyo pesa alionayo, na hata kama hawezi kulipa bado kuna hospitali na utaratibu wa kuhakikisha kwamba huduma hizi zinafikiwa na kila mmoja wetu. Gharama ya kufanya vipimo hadi ukapandikizwa ni ina range kati ya milioni 20 hadi milioni 30 za Kitanzania.
Lakini wakati zoezi hili linafanyika nje ya nchi,
Wakati ule ilikuwa inafika hadi milioni 100. Wakati hapa inakuwa kama zoezi linaenda kirahisi, Dar es Salaam iko karibu.
Waswahili wana msemo wao, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na lakini hata nyinyi wataalamu huwa mnapendekeza zaidi watu wawe na kinga zaidi kuliko kupata wagonjwa wengi na kuwatibu. Kinga ya magonjwa ya figo ni ipi?
Kweli kinga ni bora na ni bora kuliko tiba, kwa sababu kwanza matibabu ya figo ni gharama mno. Kwa hiyo kwa sababu ya gharama hizi kubwa, afadhali kukinga. Kukinga ni njia rahisi zaidi. Kwa mfano, tunashauriwa kula lishe bora, tupunguze mafuta kwenye chakula na hasa mafuta yenye lehemu. Hii itakusaidia usiwe na uzito mkubwa. Tunaambiwa tule chakula ambacho kina chumvi kiasi. Unapokula chumvi nyingi utaongeza uwezekano wa wewe kupata shinikizo la damu. Shinikizo la damu utapata ugonjwa wa figo na moyo. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate taratibu zile za kawaida tu za kula mlo kamili, kula matunda mengi zaidi, kula chumvi kidogo, unywaji wa maji angalau kwa siku unywe kama lita 2. Na tukifuata taratibu hizi itatusaidia kupunguza magonjwa ya figo.
Mazoezi.
Mazoezi, kuachana na ulevi, kupunguza matumizi ya madawa bila sababu, dawa za kwenda kununua kwenye kaunta hizi diclofenac zimetajwa, sigara, utumiaji wa madawa ya kulevya. Hivi vyote ni vitu ambavyo kwa njia moja au nyingine ukivifanya vitakufanya upate tatizo ambalo mwishoni utapata tatizo la figo. Bila kusahau chanjo za watoto wadogo, tunaona tunakinga hepatitis sasa hivi nchini kwetu.
Ndio.
Hii inasaidia baadaye watoto wetu hawatakuja kupata maambukizi ya homa ya ini ikaleta hii shida ya ini na figo.
Homa ya ini.
Virusi vya ukimwi, serikali imeweka juhudi kubwa kwenye kuhamasisha sana kinga. Shida ya figo ukipata kwa sababu ya magonjwa ya virusi vya ukimwi inafanya tatizo lako liwe kubwa zaidi. Ningeshauri kwamba sisi kama Watanzania upimaji wa afya iwe ni utaratibu tu kwamba mara moja kwa mwaka nipime na presha yangu ikoje, uzito wangu ukoje, je, sukari yangu iko sawa, ili niweze kushauriwa kungali mapema.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni mkuu wa idara ya magonjwa ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili, Dr. Jacqueline Shaw. Lakini mimi nadhani ni vyema pia nikazungumza na mmoja kati ya wagonjwa wa figo hapa nchini ili tupate kujua historia yake, aliyapataje ugonjwa wa figo na hatua gani ambazo amezichukua mpaka sasa hivi hali yake iko namna gani. Tafadhali usiondoke. Mtazamaji, hapa ninaye Richard Alphonse, ni mmoja kati ya watu ambao wanapatiwa matibabu ya figo. Richard, karibu sana.
Asante.
Hiki ni nini ambacho unavaa usoni, Richard?
Hii ni maski inayonisaidia kujikinga na maambukizi ambayo ni nyemelezi kama kikohozi, mafua.
Kwa hiyo wataalamu wamekuambia uvae.
Yes.
Kwa uchache tu mfahamishe mtazamaji kwamba shida yako ya figo imeanza lini na hatua gani ambazo umezichukua mpaka sasa hivi?
Nimeanza kupata matatizo ya figo kuanzia mwaka 2014.
Mungu alisaidia mwaka 2019 tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 11 mwezi wa 10 niliweza kufanikishwa upandikizaji wangu wa figo katika hospitali ya Taifa Muhimbili.
Bila shaka kabla hujapandikizwa figo ulikuwa unafanyiwa zoezi lile la uchujaji wa damu, sio?
Yes.
Lilifanyika kwa muda gani na ulipitishiwa wapi mipira ile ya damu?
Nilipitishiwa mpira wa kwanza, nilipitishiwa hapa. Mpira wa pili nilikuwa nilipitishiwa kwenye paja.
Kwenye paja.
Ndio.
Ulidumu katika zoezi hilo kwa muda gani?
Nafikiri miaka mitatu, miaka mitatu.
Miaka 3 unafanya uchujaji wa damu.
Ndio.
Figo zako zote ziliharibika au moja tu?
Kulingana na utafiti wa madaktari wangu waliniambia kwamba figo zangu zote zimeharibika.
Zote zimeharibika.
Ndio.
Nani alikuchangia figo mpaka kuweka katika mwili wako?
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Hali ile ilikuwaje? Wewe binafsi baada ya kuambiwa sasa natakiwa nibadilishwe figo, wewe ulipokeaje ile hali?
Kwa sababu kulingana na madaktari walivyonishauri, waliniambia kwamba nikipandikizwa figo hali yangu itarudi katika hali yangu ambayo ni ya kawaida, nitaweza kuendelea na shughuli zangu za kila siku.
Na yule ndugu yako wakati sasa anatakiwa yeye ndio akuchangie figo?
Yeye kwa sababu alijitoa kwa moyo wake wa hiari, sio kwamba alilazimishwa, na saizi bado yuko vizuri, anaendelea vizuri. Ndio.
Na wewe sasa hivi hali ikoje kabla na baada ya kupandikizwa figo?
Kabla sijapandikizwa figo hali yangu ilikuwa sio nzuri, nilikuwa mara kwa mara nilikuwa naugua, hata matatizo ya utembeaji ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa hivi nashukuru Mungu natembea, naweza nikatembea hata umbali mrefu, namshukuru Mungu. Ndio.
Una wito wote kwa Watanzania?
Watanzania wenzangu wenye matatizo na figo wakaribie katika hospitali ya Taifa Muhimbili, wanatoa hiyo huduma, na ukishapandikizwa figo, kama ulikuwa na matatizo ya figo, utaendelea kuwa na afya njema na shughuli zako utaendelea nazo kama kawaida.
Richard, asante sana, lakini pia nikupe hongera kwa hatua ambayo umeifikia.
Asante sana, vile vile naendelea na washukuru hospitali ya Taifa Muhimbili kwa.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, huyo ni Richard Alphonse, ni mmoja kati ya wagonjwa wa figo, lakini sasa hivi naweza kusema sio mgonjwa tena, kwa sababu tayari amekwisha pandikizwa figo na maisha yake yanakwenda vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini hata mdogo wake ambaye alimchangia figo naye anaendelea vizuri na maisha yake kama kawaida. Mtazamaji, kwa kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Afya Jamii kwa siku ya leo. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nami tokea sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya pili. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman. Asanteni na kwaherini. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV.